Jitihada za serikali katika kuboresha huduma za hali ya hewa hapa nchini. Yaani niseme jitihada za serikali ni kubwa mno, hasa katika kipindi hiki cha awamu ya 5 tumeona jinsi ambavyo huduma za hali ya hewa zimeendelea kuboreshwa hapa nchini. Kwa mara ya kwanza Tanzania imenunua rada tatu katika mwaka mmoja wa fedha. Hii ilikuwa ni katika kutekeleza yale malengo ambayo serikali ilijiwekea, na hili pia lilikuwa hata kwenye ilani kwamba huduma hizi za hali ya hewa ziboreshwe kupitia mtandao huu wa rada. Kwa hiyo tayari tuna rada mbili ambayo moja imefungwa Dar es Salaam, nyingine iko Mwanza, na hizi zote zinafanya kazi. Lakini tuna rada tatu ambazo zote zimenunuliwa kwa mpigo, ziko katika matengenezo na ziko katika hatua za mwisho ili ziweze kuwasili sasa nchini. Rada moja tutaifunga Mtwara, rada moja tutaifunga Mbeya na rada nyingine tutaifunga Kigoma. Unaona kwamba baada ya kufunga rada hizi tatu tutakuwa na rada tano katika mtandao wa rada hapa nchini, na tutaweza kuiona sasa Tanzania kwa rada hizi tano kwa zaidi ya mbili ya tatu tuseme ya nchi. Tukija kufunga rada zingine mbili tutaweza kuiona sasa Tanzania nzima. Ambazo rada mbili hizi za hali ya hewa na zenyewe ziko katika mpango kwenye mwaka huu wa fedha ili kwamba ziweze kununuliwa, tuweze kufunga rada hizo mbili na tukamilishe mtandao ule wa rada kama jinsi ambavyo tulijipangia wenyewe katika plani mbalimbali ambazo zimepangwa katika serikali. Lakini pamoja na mtandao huu wa rada ambao niseme tu kwamba ni jitihada kubwa ambayo serikali imefanya, kuna vifaa vya hali ya hewa. Katika upande wa vifaa vya hali ya hewa, tuna vifaa vya hali ya hewa vinavyojiendesha vyenyewe, ambavyo vifaa hivi zaidi ya 50 automatic weather station zimefungwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Lakini pia jitihada zingine ni kutekeleza matakwa ya kimataifa. Kimataifa tumeambiwa kwamba tuondoe vifaa vinavyotumia zebaki, na serikali yetu imeweza kulichukua hilo na kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinabadilishwa. Kwa hiyo mamlaka ya hali ya hewa imeweza kubadilisha vifaa vingi ambavyo vinatumia zebaki, na katika mwaka huu wa 2020 ambapo ndio mwisho sasa wa matumizi ya zebaki, tunatarajia kwamba vifaa vichache vilivyobaki tutamalizia kuvibadilisha katika mwanzoni tu mwa mwaka ujao wa fedha. Unaona jitihada hizi ni kubwa sana katika kuboresha huduma za hali ya hewa hapa nchini. Kwa maeneo ya kusini kule, mfano nikitoa mfano wa maeneo ya Mtwara. Hii rada ambayo tutaifunga Mtwara ni rada ambayo itasaidia kuleta sana maendeleo katika maeneo yale ya Mtwara. Kwanza tumefunga kwenye vile vilima vya Mbae, lakini kuelekea kwenye milima ile tumejenga barabara ambayo inapita katika makazi ya wananchi. Wananchi wataitumia hii barabara. Hii barabara sio kwa ajili tu ya TMA kwenda kwenye eneo la rada, ni barabara ambayo wananchi pia watapita. Kwa hiyo unaona kwamba rada ile si kwa ajili tu ya kuboresha huduma za hali ya hewa, lakini imeleta maendeleo kwa wananchi. Lakini pia katika kufunga rada ile tunavuta umeme na kuupeleka katika eneo la rada. Huu umeme tutakaovuta unaleta maendeleo pia katika eneo lile, kwa sababu wananchi sasa ambao umeme ulikuwa mbali, umeme unakuwa karibu sasa, wanaweza wakavuta umeme wakaweza kupata maendeleo. Kwa hiyo unaona kwamba eneo la kusini, eneo lile la Mtwara ambapo tunafunga ile rada, tayari sasa hivi tumeshaona kwamba ni rada ambayo imeleta maendeleo kwa wananchi. Lakini na rada yenyewe sasa tutakapoifunga itatusaidia kuona vimbunga ambavyo vinajitokeza katika bahari ya Hindi na kuboresha utabiri ambao tunautoa kwa ajili ya eneo lile la kusini, eneo la Mtwara. Kwa hiyo rada hizi za hali ya hewa ni rada ambazo zinaboresha huduma, lakini ni rada pia ambazo zinaleta maendeleo katika maeneo husika ambako tunazifunga. Kwa sababu hata eneo tu la Dar es Salaam tulipofunga rada ya Bangulu, kulikuwa hakuna barabara ya kuelekea kule Bangulu na wananchi walikuwa ni wachache sana kwa sababu huduma zile muhimu zilikuwa hazipo. Lakini tulipopeleka barabara Bangulu na tukapitisha pia umeme kwenda Bangulu, tukakuta hata idadi ya wananchi imeongezeka. Wanatumia ile barabara, wamevuta umeme, maendeleo yameweza kupatikana katika maeneo yale. Kwa hiyo jitihada hizi za serikali ni jitihada ambazo hazileti tu ufanisi Katika kutoa huduma za hali ya hewa, lakini zinaleta maendeleo kwa wananchi. Niseme tu kwamba rada ile tumechagua kuiweka Mtwara kwa sababu tuliposema kwamba katika mtandao wa rada tunahitaji rada saba, tulifanya wanasema visibility study, tukaiangalia nchi na katika ile nchi tukaangalia uwezo wa rada kuona. Kwa hiyo tukaangalia kwamba hizi rada saba likikaa kwenye maeneo hayo tuliyoyazungumza zitaweza kuona nchi nzima. Sasa hii ya Mtwara itaweza kuona mpaka Songea. Lakini kwa nini tumeweka Mtwara moja kwa moja? Tunahitaji tuone mpaka baharini, kama nilivyosema, tuweze kuviona vimbunga. Kwa hiyo kwa sababu imekaa Mtwara pale, itatusaidia kukava nchi kwa sababu tutaona mpaka Songea, lakini itatusaidia kuona zaidi katika bahari ya Hindi. Tutaingia ndani zaidi kuliko ingekuwa Songea, tusingeweza kuingia ndani katika bahari ya Hindi. Na tunajua kwamba vimbunga vinajitokeza katika bahari, lakini unyevunyevu pia, ili kuweza kutoa vizuri taarifa hizi za hali ya hewa, unatokea baharini. Kwa hiyo rada kuwepo katika maeneo haya ya mwambao wa pwani inatusaidia sisi kuweza kuboresha zaidi utabiri. Ni wahitaji wananchi waendelee kutumia taarifa zetu za hali ya hewa tunazozitoa, kwa sababu taarifa hizi zimeboreshwa, zinatolewa kupitia taaluma ambayo ni ya kisayansi. Tuna vifaa, tunachakata taarifa tunazozipata na tunaweza kutoa huu utabiri. Kwa hiyo ni utabiri ambao unatoka katika taratibu ambazo zinakubalika na Shirika la Hali ya Hewa Duniani, na ni taratibu ambazo tunazifuata sisi ndio zinazofuatwa na wenzetu wote duniani kote. Kwa hiyo wananchi waziamini taarifa hizi tunazozitoa, wazifuatilie na wazitumie katika shughuli zao za maendeleo. Na kwa upande wa serikali, nichukue nafasi hii kutoa tu shukrani kwa serikali kwa sababu uboreshaji wote huu ambao tunauona katika sekta yetu hii ya hali ya hewa ni kwa sababu serikali imeweza kutusaidia. Tumepata hivyo vifaa kama nilivyosema, wataalamu wamesomeshwa, tumeweza kuwezeshwa katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zetu katika hali ambayo ni ya viwango vinavyokubalika kimataifa na hapa ndani ya nchi pia. Niseme tu neno moja kwamba utaona kwamba tumeweza kupata cheti hiki cha ISO cha QMS. Hii ni serikali pia jinsi ambavyo imetusaidia mpaka tukafikia mahali ambapo huduma zetu zinakubalika kimataifa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kushukuru na nikiomba kwamba ushirikiano huu ambao upo uendelee kati ya Mamlaka ya Hali ya Hewa na wizara na sekta nyingine mbalimbali za serikali ambazo tunashirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba huduma za hali ya hewa zinaendelea kuboreshwa hapa nchini.
Maklienti wa mradi huu ni Tanzania Meteorological Authority. Kwa hiyo na wakandarasi inaonekana katika bango hili limetoa maelekezo yote kwa, na hili ndio eneo letu la mradi. Tunaanza sasa kuelekea kule juu.
Hapa ndio site. Hapa ndio Mbae site. Karibu sana, karibuni sana. Karibuni sana. Nashukuru sana. Ndio, hapa ndio Mbae site. Kama unavyoona
Nipo na meneja wa mamlaka hali ya hewa kanda hii ya kusini ambaye anashughulikia masuala yote ya hali ya hewa katika kanda hii, na yeye atajitambulisha na baadaye kutuelezea sababu maalum ya hii rada kufungwa mahali hapa na si maeneo mengine. Naam, karibu meneja.
Asante, mimi naitwa Daudi Amasi, meneja wa mamlaka ya hali ya hewa kanda ya kusini. Sababu ya kuletwa mahali hapa ni kwamba kwanza tulianza na barua kwenda kuomba sehemu ya kuweka site ya rada, na tukielezea specification kwamba kuwa na kilima kirefu pale pako wazi. Basi wakatusikia vizuri, wakajibu barua yetu, wakatupeleka kilima kimoja tu kiko Mikindani kule, ikaonekana iko hicho ni kifupi. Wakatuleta maeneo haya tulipo hapa sasa hivi, tukaridhia. Tuliporidhia huku mamlaka ya hali ya hewa kanda ya kusini, tuliporidhia tukapeleka taarifa kwa mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa Dar es Salaam, naye akatuma timu ya mainjinia kuja kuangalia, na matimu ya mainjinia waliokuja kuangalia hapa wakaridhia, ndio tukaanza mchakato wa kuomba kufanyiwa nini tathmini maeneo haya ili wenye mashamba yao na mikorosho yao waweze kulipwa.
Sasa dhumuni maalum kwa ufupi tu hapa, kwa nini iwe hapa na isiwe kituo cha pale uwanja wa ndege?
Hapa tumeridhia kwa sababu kwanza ni parefu, ni mlima mrefu, Ukiangalia ni mrefu, ukiangalia maeneo yote yanayozunguka ni mafupi, hapa ndio parefu zaidi, na patakuwa ni pazuri kuweka rada yetu hapa kwa ajili ya kuangazia maeneo mengine yote ya kanda hii ya kusini kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa hali ya hewa. Sio lazima weke airport kwa sababu airport kilima chake hata hivyo kifupi, hiki ni kirefu kidogo. Kwa hiyo hapa ni pazuri zaidi, na ukiangalia matukio ya kanda hii ya kusini na rada kuwekwa ni matukio ni mengi yanayosababisha tufikirie kuweka hiyo rada. Matukio kama na vimbunga, radi nyingi, upepo mkali na kitu kama hiyo.
Mpaka hapa level hii unaweza ukatuambia ni urefu gani?
Hapa urefu wa kutoka usawa wa bahari mpaka hapa tulipo hapa juu kileleni ni mita 130. Hiyo ni kama futi 400 na hiyo.
Na kutoka hapa kwenda sasa hiyo rada inaposimikwa sasa inapokuwa baada ya kusimikwa.
Inaposimikwa ndio hii rada itakuwa na urefu wa futi 40, kwa hiyo 130 jumlisha 40 mita 40 inakuwa mita 170. Kwa hiyo itakuwa juu sana kiasi ambacho itakuwa na uwezo wa kuangaza sehemu kubwa sana ya anga.
Na kwa ukubwa gani hii rada inaweza ikatusaidia sasa kufanya hizo kazi za kimamlaka hali ya hewa, ni umbali gani kutoka hapa?
Ni umbali unafikia zaidi ya radius ya kilomita 400.
Hapa nipo na mwenyeji wetu atatuelezea na kujitambulisha kwanza, alafu baadaye atatuelezea namna jinsi ujenzi unavyoendelea katika eneo hili. Naam.
Okay. Ya, mimi naitwa Alpha Buzenzeli, ni msanifu mjengo wa Mamlaka ya Hali ya Hewa. Ya, nipo hapa kwa ajili ya uangalizi wa mradi huu ambao ni wa rada. Na kwa mujibu wa mradi huu unatolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na miradi hii ipo mitatu. Upo hapa Mtwara, Kigoma na Mbeya, lakini tumeanza na mradi huu hapa Mtwara, na hapo awali huu ulikuwa ni kilima tu cha Mbae, kulikuwa kuna eneo lolote ambao majenzi yapo na barabara kulikuwa hakuna, lakini mara baada ya mradi huu kuanza umekuwa kwa kweli na manufaa mazuri, kwa sababu tumewezesha kuanza matengenezo ya barabara chini ya TANROADS kuhakikisha rada hii inafika huku katika kilima hiki cha Mbae. Na sasa hivi tuko kwenye hatua ya ujenzi kama unavyoona majengo mawili. Jengo moja itakuwa inahusika kwa habari ya vifaa vya rada vyenyewe, alafu jengo lingine ni kwa ajili ya wataalamu watakaoendesha huo mtambo wa rada. Na mpaka hatua hii tuliopo tuko tunaendelea na ujenzi. Na kwa kweli mradi huu umekuwa na manufaa makubwa hasa kwa taifa. Na ukizingatia serikali inapotoa miradi hii inakuwa inalenga taifa na jamii kwa ujumla. Kwa hapo awali watu wa kijiji cha Mbae walikuwa hawana barabara, walikuwa hawana umeme wala maji. Lakini baada ya mradi huu kupita, basi kumekuwa na uwezekano mkubwa wa kupata maji, watanufaika na maji, watanufaika na umeme na pia barabara inapitika. Wakati mradi huu unaanza, huku kulikuwa ni kilima, ilikuwa ni pori kabisa, yani kulikuwa kuna namna yote ya barabara. Kwa hiyo tulichokifanya sisi kama wataalamu tulikuja na wataalamu husika, maafisa ardhi wa mkoa wa Mtwara, tukaja hapa kwenye hiki kilima ambacho kwa kimependekezwa kwa ajili ya kuweka rada. Kwa hiyo huko mwanzoni kabisa kulikuwa hakuna barabara. Kwa hiyo barabara imeanzwa kutengenezwa kule mwanzoni ambapo kulikuwa kuna dimbwi la maji kwa linapita. Kwa baada ya kutengeneza karavati na kudesigniwa hii barabara, ndio umepatikana uwezekano wa barabara kuiona kama hivi. Lakini hapo awali kwa kweli kulikuwa hakuna barabara yoyote. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais wetu John Pombe Magufuli. Tunashukuru sana.